Tuendelee kufuata masharti kama tunavyoelekezwa ili tusiweze kupata shida ya maambukizi mapya. Lakini pia niwapongeze sana, niwapongeze sana kwa nafasi hii ambayo mnayo. Nyinyi mmepata mafunzo, mmepata mafunzo ambayo yatawasaidia sasa pia kwenda kuelimisha wenzenu katika, kwa sababu mko wawili wawili kwenye kila kata, sio?
Ndio.
Sasa naomba sana na nyinyi sasa mtumie fursa hii, mtumie fursa hii kwenda kuwaelimisha wenzenu, kwa sababu kama ambavyo tunajua ni hapa kazi tu, na nyinyi mpo kwenye eneo lile mnafanya shughuli zenu za kujitafutia riziki, lakini tufanye zile kazi zetu katika mazingira ya usalama, sio? Kwa hiyo haya ambayo mmefundishwa ni vizuri kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba Ubungo, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla inakuwa salama na tunaepukana na maambukizi ya corona. Kuna baadhi ya wenzetu ambao wanatutoka aidha kwa katika mazingira ya sasa ya ugonjwa wa corona, lakini kuna wengine ambao wanakufa kwa vifo vingine, kwa sababu vifo havijaanza na corona, sio?
Ndio, sahihi.
Na hata ukiangalia kwa takwimu mpaka sasa, tukichukulia hata kesi ya Tanzania, watu wanaokufa kwa magonjwa mengine na ukilinganisha na idadi ya watu ambao mpaka sasa hivi wameshakufa na corona, utagundua kwamba corona si ugonjwa unaoua watu wengi kuliko magonjwa mengine, sio?
Ni sahihi.
Kwa hiyo vifo havijaanza na ugonjwa wa corona, watu wamekuwa wakifariki. Watu wamekuwa wakifariki, lakini ninachotaka kusisitiza hapa kwamba pia ni seme kwamba ninazo taarifa kwamba wako baadhi ya wenyeviti wa serikali ya mitaa ambao wamejitwalia mamlaka ya kutoa vibali ya watu kuzika kwenye makazi na sio maeneo rasmi ambayo yametengwa kwa ajili ya maziko. Wako huko. Sasa nitoe tu tahadhari kwamba tutakapogundua kwamba wako baadhi ya wenye viti, viongozi katika ngazi, kwa ngazi yoyote, iwe ni ngazi ya mtaa, iwe ni ngazi ya kata, iwe ni ngazi ya halmashauri, kwa sababu sheria zipo, ambao wanatoa vibali kinyemela ya watu kuzika kwenye makazi na sio kwenye maeneo rasmi ambako yanatakiwa watu wafanye maziko, tutawachukulia hatua za kisheria, kwa sababu si utaratibu. Mtu anakufa, anafariki, bahati mbaya mtu anafariki, anatangulia mbele za haki, alafu watu wengine wanatoa vibali kinyemela kwa mamlaka ambayo pia hawanayo ya watu kwenda kuzika kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kulisemea hilo kwa msisitizo kabisa kwamba ni jambo ambalo si sahihi. Lakini lingine ambalo nilikuwa nataka niseme ni kwamba nitumie fursa hii pia kuwashauri baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa, hasa vyama vya upinzani. Hasa vyama vya upinzani. Huu ni wakati wa kuungana kama taifa, huu ni wakati wa kuungana kama nchi, kushikamana pamoja, kusaidiana na serikali iliyoko madarakani, kwa sababu serikali ipo na hali hii tulionayo mpaka sasa haitokei hivi kwa bahati mbaya. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya uongozi imara, usimamizi thabiti, mipango iliyokaa sawa sawa juu ya namna ya kupambana na corona. Ndio maana mpaka sasa hivi tukijilinganisha na baadhi ya majirani zetu, hali yetu si mbaya kwa maana ya namna ambavyo serikali imeendelea kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ningewashauri kwa sababu labda niseme tu, kwa sababu ya mambo lazima tuseme. Kulikuwa kuna watu walikuwa wanapiga ramli, na naita ramli kwa sababu haikutokea kama ambavyo walikuwa wanasema. Kuna watu walikuwa wanapiga ramli kwamba kwa sababu sisi kesi ya kwanza ya corona tarehe 16, kuna watu walikuwa wanapiga ramli, watu wakubwa wanapiga ramli kwamba kufikia tarehe 15, kufikia tarehe 15 mwezi wa 4, yani mwezi mmoja baadaye, Tanzania ingekuwa na wagonjwa 5,000 wa corona. Lakini waulizeni wataalamu, mpaka tarehe hiyo wagonjwa ambao tulikuwa nao walikuwa wazidi hata 300. Sasa linganisha 5,000 na 300, walikuwa hawazidi, hawafiki, hawazidi hata hiyo namba. Sasa najaribu kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa ambavyo badala ya kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba Tunadhibiti maambukizi ya ugonjwa wa corona. Wamegeuza ugonjwa wa corona kama fursa. Wamegeuza ugonjwa wa corona kama fursa ya kujiimarisha na kujipatia umaarufu wa kisiasa ambao hauna maana kabisa. Ambao hauna maana kabisa. Kwa mfano, unakuta kuna kiongozi wa chama cha kisiasa anasema, kuna kiongozi wa chama cha kisiasa anasema anatoa namba kwamba yeye sasa naye amejigeuza kwamba ni idara ya takwimu ya taifa, kwamba wanatoa namba ambayo wanataka vile vifo vinavyotokea wajulishwe kwa hiyo namba watu wanaofia majumbani. Sijui wamewajuaje wao, kwa sababu wewe sio dokta. Serikali imetengeneza utaratibu wake, sio kwamba mtu anayefariki hata kama akifariki katika mazingira ambayo sio hospitalini anachukuliwa, na ndio maana kuna timu zinazofuatilia kwenye kila wilaya. Kwa mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwenye kila wilaya, hata sisi hapa kwenye wilaya yetu ya Ubungo tunayo, kuna timu inayofuatilia kuhakikisha kwamba hata kama mtu amekufa katika mazingira ya kwamba akufia hospitalini, lazima anafikishwa kwenye hospitali na kufanyiwa vipimo kudhibitisha kilichomuua. Kwa hiyo taasisi au ambaye ana rekodi ya uhakika ya kwamba mtu amefariki kwa ugonjwa gani, ni serikali na si chama cha siasa, kwa sababu chama cha kisiasa hakina madaktari, hakina laboratory. Sasa wewe unapotoa namba ya simu kwamba wanaofia, wanaokufa huko ujulishwe kwamba wamekufa na corona, umejuaje? Ndugu zangu, umejuaje? Ndio maana nasema ningewaomba sana viongozi wa vyama vya kisiasa hasa wa upinzani, natumia fursa hii kusema hivyo kwamba kwa sababu hata hapo Ubungo tunao watu wapuuzi wapuuzi kama hao. Ningetumia fursa hii kuwaomba kwamba washirikiane na serikali katika kuhakikisha kwamba tunashikana kama nchi, kuhakikisha kwamba tunapambana na ugonjwa huu kwa sababu unatuathiri sote, ili tuweze kuushinda.
Naitwa Dr. Peter Nsanya, mganga mkuu manispaa ya Ubungo. Leo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2020 tulikuwa na tendo kuu moja la kuwagawia reflector au vitendea kazi ndugu zetu waendesha bodaboda, wajasiriamali bodaboda. Ndugu zetu hawa baada ya kupata hivyo vitendea kazi, kabla ya vitendea kazi, kwanza tuliwafundisha namna gani ugonjwa huu wa corona ambao umeingia nchini tangu tarehe 15 mwezi wa 3 una dalili gani na unajikingaje. Sasa baada ya kuwa tumewafundisha, tukaona kwamba haijatosha bado. Watakapokuwa wanapita mabarabarani, kuna watu wengine watasoma kwa nyuma, watu wengine watakaa kwenye watataka taarifa kamili. Kwa hiyo sasa leo tumewapatia vitendea kazi reflector ambazo nyuma zimeandikwa Ubungo tumeanza. Ubungo tumeanza kitu gani? Ubungo tumeanza kuwaelezea watu kwamba hata bodaboda, mtu yoyote kwamba yuko tayari kutoa elimu juu ya corona. Elimu juu ya corona si ya mtu mmoja, hii ni ya jamii nzima. Jamii nzima, mtu mmoja hawezi kuwapatia ule ujumbe. Ujumbe huo unatakiwa kila mtu aelewe.
Naitwa Shubira Bachuba, ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma katika manispaa ya Ubungo, niko katika ofisi ya mganga mkuu wa manispaa. Kuhusiana na hili janga la ugonjwa wa COVID-19, mimi nimekuwa mmojawapo kati ya wawezeshaji ambao waliwezesha hili zoezi la kuwafundisha madereva wa bodaboda pamoja na bajaji katika wilaya ya Ubungo ambayo tuliyafanya mwezi wa tatu. Walishiriki mabalozi 28 kwa maana ya wawili wawili kutoka kila kata. Na matarajio makubwa kwa ajili ya semina hii, kwa kuwa waendesha bodaboda ni watu ambao wanafika sehemu kubwa kwa asilimia kubwa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo wao tumewachukua kama ni watu ambao wataweza kutusaidia kutoa elimu mpaka kwenye sehemu ya chini ya jamii. Wao wana eneo kubwa, wanaweza kufika kila mahali kulingana na kazi wanayoifanya, na wanabeba wananchi wengi kulingana na kazi yao. Kwa hiyo tunaamini kwamba elimu walioipata wataweza kuifikisha katika jamii kwa asilimia kubwa, ili wananchi wote wajue namna ya ugonjwa unavyoenea, lakini pia namna ya kujikinga na kukinga jamii kwa ajili ya kufanya jamii ikawa katika hali ya afya, kuondoa ya maambukizi ambayo yanaenea kwa kasi katika nchi yetu.
Mimi naitwa Saidi Msisili, ni afisa habari mwandamizi wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tuko katika manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kupata nasaha juu ya maambukizi na udhibiti wa gonjwa la corona. Wapambanaji wenzangu, waendesha pikipiki, bodaboda na bajaji ambao tayari wameshapata mafunzo, basi hao hao wa kioo katika jamii, kuhakikisha kwamba wanaifikisha elimu sehemu husika, hasa kwa bodaboda wenzetu, kuhakikisha kwamba wanafuata maelekezo ya wataalamu ambayo sisi tumepewa na sisi tuwafikishia wajumbe wenzetu, kwamba kuhakikisha kwamba barakoa zinavaliwa, lakini kila kituo cha bodaboda kuhakikisha kwamba kinakuwa na ndoo yenye maji na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono yetu kila tunapofanya kazi ya usafirishaji wa abiria, lakini pia tuwe na vitakasa mikono kwa maana ya sanitizer, kuhakikisha kwamba hii yote ni kudhibiti ugonjwa usiweze kuenea kwa haraka kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Naitwa Elibariki Efata Maturo, ni mjumbe wa shirikisho la mkoa wa Dar es Salaam waendesha bodaboda. Mafunzo tumepata ya kuhusu corona kupitia kwa mganga mkuu wa wilaya ya Ubungo, na tumehudhuria na tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri na semina inaendelea vizuri, na mkuu wa wilaya tunashukuru ametupa mafunzo zaidi.